Hello, habari zenu ndugu zangu, karibu tena Happy Housekeeper. Naitwa Happiness, niko Oman. Kama unaniangalia kwa mara ya kwanza, karibu sana. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi aliyetuumba sisi na vitu vyote. Ninamshukuru Mungu kwa zawadi ya maisha, ninamshukuru kwa afya, uzima, ninamshukuru kwa kazi, ninamshukuru kwa mengi. Nawapa pole wale wote ambao mnapitia changamoto. Mwenyezi Mungu awatetee na kuwapigania. Tumwamini Mungu katika hali zote. Haya basi, leo ningependa kuwashirikisha kitu kidogo. Kama mnavyoona hapo, mwongozo kwa waajiriwa wa kigeni nchini Omani. Wapendwa waajiriwa wa kigeni, wale ndugu zangu ambao mmeingia hapa ambao hamjui chochote na wale ambao mnatarajia kuja na hamjui kitu chochote, basi jitahidini kusoma mwongozo huu. Kama utashindwa kuusoma vizuri hapa, ni cheki kwenye namba yangu 78 48 48 52, nitakutumia. Nimeutoa huu mwongozo kwenye magrupu ya wale washirika wetu wanaofanya kazi katika ubalozi. Kwa hiyo hii ni kitu sahihi. Okay, sijabuni wala sijagoogle. Kwa hiyo ningependa niwashirikishe ndugu zangu, karibuni sana. Mwongozo kwa waajiriwa wa kigeni nchini Omani. Wapendwa waajiriwa wa kigeni, tungependa kuwajulisha mambo muhimu yanayohusu mahusiano yenu na waajiriwa wenu kama ifuatavyo. Unapowasili nchini Omani, unatakiwa kutoa taarifa ofisi ya ubalozi wa nchi yako. Iwapo hufahamu namba yao ya simu, unaweza kupiga nambari 1318 kwa maelezo. Unapowasili nchini Oman kwa kufanya kazi na unashindwa kufika katika anwani husika, unaweza kupiga nambari maalum 80077000 au fika Wizara ya Kazi. Iwapo taratibu zinazohusiana na kitambulisho chako cha kazi au ukaazi hazijakamilika katika kipindi cha mwezi mmoja tangu kuwasili, basi unapaswa utoe taarifa kwa mamlaka husika, Wizara ya Kazi. Kitambulisho cha kazi au kadi ya ukaazi ni hati rasmi na muhimu, tafadhali zitunze vizuri. Jamani, kitambulisho hiki ndio kile kinaitwa bataka, okay? Kwa hiyo jitahidini kabla ya mwezi kuisha, msumbue bosi wako akutengenezee. Usisubiri kumalizika muda wa pasipoti yako, tafadhali omba nyingine kabla haijamalizika muda. Unaweza kuomba kupatiwa nakala ya mkataba wa kazi ambao utakuwa nao ili kuelewa haki na wajibu wako. Iwapo huridhiki na kazi uifanyayo, usiamue kuacha kienyeji, kwani unaweza kukabiliana na matatizo ya kisheria. Wasiliana na ubalozi wako mara unaposimamishwa na polisi. Unapokuwa na tatizo lolote katika kituo cha polisi, unatakiwa kutumia simu mara moja tu. Tafadhali wasiliana na ubalozi wako na sio rafiki. Ni haki yako kupatiwa bima na mdhamini au mwajiri wako dhidi ya ajali kazini na maumivu. Mshahara wako wa mwezi unapocheleweshwa, una haki ya kuudai toka kwa mwajiri wako, na iwapo hakuna majibu unaweza kuarifu mamlaka husika, Wizara ya Kazi. Iwapo utalazimika kufanya kazi masaa ya ziada, mwajiri anapaswa kukulipa kwa mujibu wa kanuni za sheria ya kazi ya Omani namba 35 2003. Iwapo kutakuwa na mgogoro au kutoelewana na mwajiri wako au mwakilishi wake na mkashindwa kufikia suluhu, unaweza kutoa taarifa mamlaka husika, Wizara ya Kazi. Iwapo ajira yako itasitishwa bila sababu za msingi, unapaswa kutoa taarifa Wizara ya Kazi kuzuia kusitishwa huko ndani ya siku 15 tokea kusitishwa kwa ajira. Usiache kazi kwa mwajiri wako na usifanye kazi kwa mwajiri mwingine ambaye hujaruhusiwa. Kufanya hivyo ni kosa na kutapelekea kuchukuliwa hatua za kisheria ikiwemo kifungo na faini dhidi yako. Kumbuka kwamba mwajiriwa anayefanya kazi Omani bila kibali cha kufanya kazi Omani kutoka Wizara ya Kazi au cha kufanya kazi kwa mwajiri mwingine mbali na aliye mwajiri anaweza kuadhibiwa kifungo cha mwezi mmoja jela na faini isiyozidi riali 100 za Omani au adhabu zote pamoja na kufutwa kwa kibali kama kipo. Tafadhali elewa kwamba mwajiriwa yeyote atakayekamatwa akifanya kazi isiyo halali ataingizwa kwenye orodha ya wenye dosari, yaani blacklist, na hataruhusiwa tena kuingia Oman.
Mwajiriwa anaweza kupoteza haki zake anazodai mara utakapomalizika muda wake mwaka mmoja tangu kumalizika kwa mkataba wa ajira yake. Tafadhali toa ushirikiano kwa maofisa wa serikali na kwa sababu ni kosa kwa mtu yeyote kuwazuia maofisa watumishi wa serikali kufanya kazi zao, na kosa hilo linapelekea adhabu ya faini ya riali 100 na kifungo cha mwezi mmoja jela au adhabu zote mbili kwa pamoja. Aidha, adhabu hizo zinaweza kuwa maradufu iwapo kosa litarudiwa. Kufuata taratibu za kiafya na usalama kazini zitakulinda na kukuhifadhi dhidi ya ajali kazini. Mgomo kazini unaelezwa chini ya taratibu halali zilizotolewa na Wizara ya Kazi. Tafadhali elewa taratibu hizo kabla ya mgomo. Kugoma hakuruhusiwi katika taasisi zinazotoa huduma muhimu kwa jamii. Tafadhali heshimu dini ya Kiislamu na zingatia kanuni, taratibu na maadili yaliyopo Omani. Usijiingize au kujihusisha na vitendo vyovyote vyenye kuhatarisha usalama wa taifa. Mwajiri anapaswa kulipa mshahara bila kukosa. Mwisho, si ruhusa kufanya kazi kwa mtu mwingine hadi itakapopatikana barua ya ruhusa, yaani release letter, na kukamilika kwa taratibu nyingine za kisheria. Tunawatakia heri na mafanikio. www.manpower.gov.om. Nitaishia hapa ndugu zangu, ninashukuru sana kwa kunisikiliza mpaka mwisho, na ningependa kusema kwamba video inayokuja kuna baadhi ya maswali, kuna watu waliniuliza. Swali la kwanza mtu ananiuliza alitoka kwenye nyumba ya bosi wake, yuko mitaani na anataka kurudi nyumbani, afanyeje, aanzie wapi? Nitajibu ili wageni pia wajue. Na kingine nitaongezea kuhusu mambo ya mshahara. Kuna mtu aliniuliza mshahara imekuwaje, imebadilika, imeongezeka, imepungua. Nitakuja kuelezea, kwa hiyo usikose. Asante sana na Mungu akubariki.